Thanks to God to give us a chance to be here today.
Asante kwa ajili ya kila mmoja kujitolea.
Thank you for everyone to commit themselves.
Kama vile nazoea kusema, sio kawaida.
Like I'm used to say, it's not just unusual thing.
Kuna wengi walitamani kuwa mahali hapa,
There are many people that wanted to be here, but they were not able to.
lakini hawakuwezeshwa.
Amen, amen.
Ikiwa wewe na mimi tuko hapa,
Because you and me are here.
ni Mungu alipanga.
It's God that planned.
Bwana atubariki.
May God bless us.
Bila ukawia, nitaomba tusimame
Without delay, I would like us to stand up and let us open our Bible.
na tufungue Biblia zetu, na kama hujanunua Biblia,
And if you haven't purchased your own Bible, I'm going to remind you once again,
ajili ya kukumbusha tena, ni vizuri kuwa na Biblia
it's good to have a Bible.
ya maana katika maisha yetu.
It's very important in our life.
Soma katika kitabu cha Ufunuo,
We're going to read in the book of Revelation,
Ufunuo 22,
Revelation chapter 22.
Ufunuo 22, utasoma mstari wa 12,
We're going to read verse 12.
na nitasoma katika jina la Yesu.
And I'll read in the name of Jesus.
Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Tasoma tena katika kitabu cha Yohana.
We're going to read in the book of John.
Tasoma Yohana 10 na Yohana 6,
John 6.
tasoma 29.
John chapter 6, verse 29.
Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Haleluya.
Amen.
Mfalme mwema mwaminifu, Baba, katika jina la Yesu tunakuheshimu na kukuinua kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Asante Baba kwa sababu muda na dakika kama hii ilikupendeza tuweze kuwa mahali hapa.
Yes.
Baba, tunaenda kulisikiliza neno lako. Naomba Baba kaweze kulitumia tu kama chombo, Muumba na mkombozi wetu. Tunaenda kinyume cha kila roho, Bwana majeshi, kila spirit yote ya distraction, kila roho yote ya kupinga neno lako, kila roho yote ya kufanya neno hili lisiweze kutusaidia Bwana, isipate nafasi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes, Lord.
Roho Mtakatifu wa Mungu, karibu, tenda mema kwa sababu wewe ndiye Bwana. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Kichwa cha neno ama topic yetu ya leo, siri ya mafanikio.
The title of the word, or the topic for today,
Amen.
the secret of success.
Hallelujah.
Siri ya mafanikio.
The secret of success.
Amen. Amen.
Tumesoma katika Yohana 6,
We have read in the book of John 6.
tunasikia maandiko inasema kazi ambayo tunafaa kuifanya,
We hear the Bible says the work that we're supposed to do.
kazi ya kwanza ambayo tunafaa kujitolea nayo
The first job that we are supposed to commit ourselves to
ni kumwamini yeye ambaye aliyetumwa.
is to believe he was that was sent.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Kumwamini yule ambaye aliyetumwa katika maisha yetu.
To believe the one that was sent in our life.
Tunajua ni nani ambaye alitumwa kwetu.
We know who was sent to us.
Mungu alimtuma mwana wake wa pekee,
God sent his only child, Jesus Christ,
Yesu Kristo, ili tunapomwamini tuwe na uzima.
so that when we believe in him, that we may have life.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Hiyo ndiyo kazi.
Yeah.
That's the job.
Maandiko anasema anakuja na ujira mkononi mwake
The Bible says he came with a reward on his hand
kumulipa kila mtu kulingana na kazi aliyoifanya.
to pay everybody according to the work that they did.
Ikiwa tutamwamini huyu Yesu,
If we're going to believe in this Jesus,
inamaanisha tumekuwa warithi pamoja na yeye,
it means we are inheritance together with him.
Hallelujah.
tumekuwa wafuasi wake.
We are his disciples.
Hallelujah.
Inamaanisha tunafaa kufanya kazi ambayo yeye aliifanya.
It means we have to do every job that he did.
Amen, amen.
Ikiwa tutaamini kazi aliyoifanya,
If we're going to believe the job that he did, what type of job did he do?
ni kazi gani ambayo aliifanya? Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen.
Bwana asifiwe wa Kristo.
Praise God,
Amen.
Ni kazi gani ambayo Yesu aliifanya?
Christians. What job did Jesus do?
Tunaposoma maandiko
When we read the word,
tutaona kuna wakati mama mkwe wa Petro
we see there's a time mother-in-law to Simon, to Peter, was sick.
alikuwa mgonjwa. Na maandiko yanasema Yesu alienda mahali pale
And the Bible says Jesus went there.
na akaenda kumwekelea mkono
And he went and laid his hand on her.
na homa ikasimama.
Hallelujah.
And he stopped having the running nose.
Hallelujah. Yes.
Tunaposikia habari ya Lazaro alipokufa,
When we hear the story of Lazarus when he was dead,
watu walienda kumuita Yesu.
people went to call Jesus.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Watu wengi wanazoea kusema Yesu alikuja na alikuja amechelewa.
Many people like to say that Jesus came, but he came very late.
Lakini Yesu hakuja amechelewa.
But Jesus did not come late.
Hallelujah.
Alikuja kwa wakati uliofaa.
Yes, yes, yes.
He came at the time that he was supposed to.
Jambo la kwanza kwenda kwake pale
The first thing, reason for him going down is to go and encourage Mary and Martha
ni kwenda kuwafariji Martha na Mary
Amen.
ambao walikuwa wanalia,
that were crying,
Yeah.
ambao walikuwa wanahuzunika, ambao walikuwa wanafadhaika kwa ajili ya mpendwa wao waliompenda
that they were disappointed, that they were discouraged because of their beloved that they loved, that had left them.
ambao alikuwa amewaacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Tunapomwamini Yesu,
When we believe in Jesus,
jambo la pili tunafaa kumpenda.
the second thing, we're supposed to love him.
Kwa sababu tunapomwamini tutajua huyu ni mtu wa aina gani.
Because when we believe in him, we will know what type of person he is.
Tutajua ni kazi gani anaweza kufanya kwa maisha yetu.
We will know what type of job he can do in our lives.
Amen, amen.
Tutajua umuhimu wake katika maisha yetu.
We will know his importance in our life.
Na tunapojua itabidi tumpende.
And when we know, it's going to make us to want to love him.
Hallelujah.
Maana tunapompenda
Yeah.
Because if we love him,
ndio tutakuwa tayari kufanya hiyo kazi alikuwa anaifanya.
that's when we're going to be ready to do the job that he was doing.
Amen, amen.
Tunapompenda ndio tutakuwa na muda ya kujitoa kufanya yale aliyokuwa anafanya.
When we love him, we're going to have time to commit ourselves to what he was doing.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Nataka tusome katika kitabu cha Yohana.
I would like us to read in the book of John.
Pastor anaweza kutusomea kwa haraka John 20, 21.
John chapter 21,
Tusomee 15 mpaka 17.
verse 15 to 17.
Tunasoma kitabu ya Yohane sura 21 kuanzia 15 mpaka 20. Biblia inasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa mimi nakupenda." Akawaambia, "Lisha wana kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunafaa kumpenda Yesu.
We have to love Jesus.
Na tukimpenda, jambo la kwanza anatuambia lisha wana kondoo wangu.
And if we love him, the first thing he tells us, feed my lambs.
Amen.
Simoni wa Petro,
Simon Peter.
James wa Petro,
Simon Peter.
Beata wa Petro, Agata wa Petro, Prince wa Petro.
Amen.
Amen.
Simoni hayuko tena.
Hallelujah.
Simon is no longer there.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Simoni hayuko tena.
Yeah.
Simon is no longer there.
Kinachofanya tukose kufanya kazi ya Mungu ni kwa sababu bado tunajua Simoni atakuja kuifanya.
What makes us not to do the job of Jesus Christ is because we know that Simon is going to come back and do it.
Hallelujah. Yes.
Tungekuwa tunajua kama Simoni hayuko tena,
If we knew That Simon no longer exists.
Ni Micheline yuko sasa, ni Jeff yuko sasa, ni Albert yuko sasa, ni Paul yuko sasa.
It's Micheline that exists. It's Jeff that exists. It's Albert that exists. It's Paul that exists.
Tungekuwa tunajua hayo, tungekuwa tunaendelea kufanya kazi.
If we knew that, we're going to continue with this ministry.
Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Bwana anasema, Paul,
God saying, Paul,
lisha kondoo wangu.
Hallelujah.
feed my lambs,
Wana kondoo wa Mungu.
the children of God,
Ni kina nani ambao wanafaa kulishwa?
who are supposed to be fed,
Ni kina nani ambao wako na njaa?
who are hungry,
Wale wana kondoo, nilipokuwa nasoma hili neno, nilielewa kama ni wale Wakristo wachanga.
those sheep. When I was reading these words, I understood that it's those Christians that are still young.
Wale Wakristo wachanga wanapokuja kwa Yesu wanahitaji kulishwa.
Those Christians are still young. When they come to Jesus, they need to be fed.
Wanahitaji kupata chakula cha kutosha ili wakomae.
They need to get enough food so that they can grow.
Maana wakati wanakuja wataanza kunywa tu maziwa.
Because when they come, they're just going to drink milk.
Tunawapatia maziwa, polepole tutawapatia uji, polepole tunaanza kuwapatia fufu ile soft, polepole tunawapatia rice ile ambayo haijakauka sana, ikuwe imeshikana shikana sababu hawajaweza kumeza.
We give them milk. Slowly we're going to give them porridge. Slowly we're going to start giving them fufu. Slowly we'll give them rice that is not too dry because they're not able to swallow.
Polepole wataanza kukula ile rice imekauka vizuri.
Slowly they're going to start eating the rice that's very dry.
Polepole wanaendelea, wataendelea na vile watafika kuanza kukula hata mifupa.
Slowly they will continue until when they're going to start chewing bones.
Hallelujah.
Kabla wafikie kukula hiyo mifupa,
Before they get to the point where they will chew bones.
kabla wafikie kukamilika na kukomaa na lile neno,
Before for them to grow with that word, they have to be a
kunapasha kuwa Simoni pale kando.
Hallelujah.
Simon there.
Kunapasha kuwa Pastor James pale kando.
They have to be Pastor James there.
Mama Angela anapasha kuwa pale.
Mama Angela has to be there.
Esperance anapasha kuwa pale.
Esperance has to be there.
Kuwasaidia kukua, kuwasaidia kuwapa hiyo mchele, kuwasaidia kuwapa hiyo maharagwe ili
To help them to grow. To help them to give them that rice. Help them to give them that beans
Hallelujah.
waendelee kukomaa.
so that they may continue to grow.
Yes, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Tuko nafanya hiyo kazi.
Are we doing this job?
Tunapofanya hiyo kazi, hiyo ndiyo siri ya mafanikio.
When we do this job, that's the secret of success.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Yesu akamwita Simoni mara ya pili.
Jesus called Simon the second time.
Najua unanipenda?
Do you love me?
Akamwambia, Baba wajua.
He told him, Father, you know,
Akamwambia, chunga kondoo zangu.
be careful, feed my lambs.
Chunga.
Hallelujah.
Take care of my lambs.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Mtu yule anafaa kuchungwa.
Someone that's supposed to be taken care of.
Nilikuwa naona ni kama ni mtoto mdogo.
I thought he was just a small child.
Maana mtoto mdogo ajue kujilinda.
Because a small child doesn't know how to take care of themselves.
Wakati Abigaili anatambaa pale,
When Abigail is crawling down,
babake anapasha ku make sure hakuna kitu chafu ataokota pale hapo.
his father's supposed to make sure there's nothing dirty that she's going to pick.
Anapasha kuwa na uhakika ya kuwa hakuna kitu kinaweza kuwa pale kinaweza mdunga.
He has to make sure there's nothing that's going to bite her.
Anapasha kuwa na uhakika ya kuwa hakuna kitu ambacho anaweza kujigonga na anguke.
He has to make sure there's nothing that she's going to stumble and fall.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Amen.
Inamaanisha hawa wana kondoo wanahitaji kulindwa.
It means these sheep, they need to be taken care of.
Hallelujah.
Na tunawalinda namna gani?
And how do we take care of them?
Mara nyingi tunasema unajua ni kazi ya mchungaji.
Many times we say it's the work of the pastor.
Yeye ndio alisikia aliitwa.
He's the one that was called.
Yeye ndio alisikia sauti.
He's the one that heard the voice.
Yeye ndio anapasha kupiga simu.
He's the one that's supposed to call.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Hii sio kazi tu ya pastor.
This is not just the job of pastor.
Maandiko yanasema tunapasha kuwa brothers keeper.
The Bible says we're supposed to be brother's keeper.
Tunapasha kuchungana sisi kwa sisi.
We have to take care of one another.
Hallelujah.
Wakati sijaona hiyo dada yangu hajafika,
When I haven't seen my other sister that didn't show up, I have to want to know
napasha kujua kwa nini hajakuja.
Amen, amen.
why she didn't show up.
Wakati huyu dada anaanza kufadhaika, alikuwa Mkristo mzuri na anaanza kufadhaika, napasha kufuatilia kujua shida ni gani.
When this sister is supposed to get to lose hope and she was a nice Christian, and they're starting to get tired, I have to follow and want to know what's the problem.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Hiyo ndio kumchunga, kujua vile anaendelea, kujua nini inamsumbua, kujua kwa nini anaanza kuchoka kuja kanisani, kujua kwa nini anaanza kuchoka kuomba.
That's to take care of them. Want to know how they're doing. To want to know what's disturbing them. To want to know why they're getting tired of coming to church. To want to know why they're getting tired of praying.
Yes.
Ni jukumu letu kama Wakristo.
It's our duty as Christians.
Amen.
Ni jukumu letu, ni jukumu lako, ni jukumu la kila mtu kanisani kuweza kuchunga yule mwingine.
It's our duty for each and every one of us, for the whole church, to take care of the other person.
Maandiko yanasema Yesu alimuita Simoni mara ya tatu.
The Bible says Jesus called Simon 3 times.
Wanipenda?
Do you love me?
Biblia inasema Simoni alihuzunika.
The Bible says Simon was upset.
Najua kwa nini alihuzunika.
Do you know why he got upset?
Hallelujah.
Aliona huyu Yesu ni kama aniamini.
He thought maybe Jesus did not believe him.
Kwa nini mara ya kwanza nilimwambia nampenda?
Why the first time I told him I love him?
Yeah.
Mara ya pili tena ananiita kuniuliza kama nampenda.
The second time again he called me and asked me the same question.
Na akaniita tena mara ya tatu kuniuliza kama nampenda.
And he also called me the third time to ask me if I love him.
Japo hakumwambia Yesu haya maneno yote,
Even if he didn't tell Jesus all these words, it was in his
yalikuwa ndani ya moyo wake,
Hallelujah.
heart.
na ndio ilisababisha ahuzunike.
And that's what made him to be discouraged.
Lakini Simoni hakuelewa kwa nini Yesu alimuita mpaka mara ya tatu kumuuliza kama anampenda.
But Simon did not understand why Jesus called him 3 times to ask him if he loved him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Nilikuwa naelewa kwa nini Yesu alimuita Simoni mara ya tatu
I had understood why Jesus called Simon 3 times to ask him if he really loved him.
kumuuliza kama anampenda. Yale Yesu alikuwa anaona, Simoni hakuwa anaiona.
What Jesus was seeing, Simon did not see it.
Yesu alikuwa na jira, alikuwa anaona majira
Jesus was seeing the season and the times like now.
na nyakati kama hizi. Najua hiyo kuuliza yake ya tatu
I know he's asking at that time.
aliuliza akiwa na uchungu ndani ya moyo.
He had asked because he had a lot of pain in his heart.
Maana alikuwa anajua nyakati kama hizi.
Because he knew the season like we are now.
Nyakati ambayo mtakuwa kanisani kuomba hakuna mtu atapatikana.
The times that we're going to be in church to pray and nobody's going to be present.
Mtu atakuwa kwa kazi yake.
People are going to be at their jobs.
Nyakati ambayo mpendwa kanisani atakuwa na matanga, hakuna mtu ataenda.
The times a brother or a sister will have burial and no one will show up.
Watasema pastor akienda anatuwakilisha.
They're going to say when pastor goes, he's going to represent us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Anasema tazama naja na ujira mkononi mwangu
He said, look, I come with a reward on my hands
Hallelujah. Yes.
kumlipa kila mtu.
to pay everybody.
Amen. Amen.
Sio kusema kumlipa Micheline kwa ajili ya kazi pastor alifanya,
He didn't say to pay Micheline for the job that pastor did.
hata kama ni mume wangu.
Even if he's my husband.
Akienda kuangalia wagonjwa, kama mimi nilibaki kwa nyumba, wakati baba anakuja na ile bahasha ya mshahara, yeye ndio atalipwa, sio mimi, sababu niko mke wake.
When he's going to look to see the sick people, if I was left at home, when God comes with the payments, he's the one that's going to get paid. It's not me because I'm his wife.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini hizi season za leo, ama haya majira, ama hii wakati, pastor ataenda kuona wagonjwa,
But these seasons, or these days, or these times, pastor will go see the sick people, and he's going to represent the church.
atawakilisha kanisa. Kuna mpendwa ambaye amefiwa na baba,
There's a brother that has lost his father.
kuna mpendwa ambaye amefiwa na mama, kuna mpendwa kuna mtoto hospitali.
There's a brother that has lost his mother. A brother has lost someone in the hospital.
Pastor
Pastor is going to go.
ataenda kuwakilisha kanisa.
He will go and represent the church.
James, wanipenda?
James, do you love me?
Gloria, wanipenda?
Do you love me?
Mama Faraja, unanipenda?
Do you love me?
Linda kondoo zangu.
Take care of my sheep.
Hapa mara ya tatu alimwambia tena, lisha kondoo zangu.
At that time he told him, feed my sheep.
Nani anafaa kulishwa?
Who is supposed to be fed?
Mtu akiwa ameshiba atalishwa?
When someone is full, can they be fed?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Ikiwa umeshashiba, ukipewa chakula utakula?
If you're very full, when they give you food, are you going to eat?
Kuna watu wanahitaji.
There are people that need.
Kuna yatima wako pale,
There are orphans that are there.
hawana baba, wengine hawana hata mama.
They don't have a father. Others don't even have a mother.
Wazazi walipokufa, bandugu wakaambia muende, sisi hatutaweza kuchukua responsibility yenu, muende mkajisaidie.
The parent passed away. Family said, go away. We won't be able to take care of you. Go and help yourself.
Wako huku kwa barabara wanahangaika.
They're outside on the street struggling.
Wengine walichukuliwa na watu, wale waliwachukua wanawatesa, wale waliwachukua wawape chakula.
Others were taken by some people. Those that took them, making them suffer. Those that took them, they don't feed them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Ikiwa Yesu alisema lisha wana kondoo wangu,
If Jesus said, feed my sheep,
inamaanisha kuna watu wako na njaa wanahitaji chakula.
it means there are people that are hungry and they need food.
Na hiyo chakula itawafikia aje?
And that food, how is it going to get to them?
Wale watu wako na njaa wako watu 20
Those people that are hungry, they're like 20 people.
na pasta ni mmoja.
And pastor is only one person.
Kanisa lote linasema pasta atawawakilisha.
The whole church says pastor is going to represent us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa la Mungu.
Praise God, church.
Amen.
Baba anakuja kumlipa
God is coming to reward everyone
kila mtu kulingana na kazi yake.
according to their job.
Mungu akuje kukulipa kwa sababu kesho utaenda kwa company.
God is coming to pay you because tomorrow you're going to go to your company.
Mungu akuje kukulipa kwa sababu kesho utaenda kufanya kazi kwa immigration.
God To pay you because you're going to work in the immigration tomorrow.
Mungu hakuja kukulipa kwa sababu ulienda kwa warehouse, ulisimama tangu asubuhi ulichoka.
He's not coming to pay you because you went to your warehouse and worked the whole day and got tired.
Mahali ulienda mshahara yako uliipokea huko.
Where you went, you already received your reward.
Na kila kitu iliishia hapo.
And everything ended there.
Lakini anasema anakuja kumlipa.
But he's saying he's coming to pay.
Wale wanakuja kulipwa ni akina nani?
Who are those that are coming to be paid?
Wale wanakuja kulipwa ni kazi gani ambao wamefanya?
What job did they do, those that are going to be paid?
Ni kazi ya kulisha au ambao wako na njaa.
Is the job to feed those that are hungry.
Ni kazi ya kulisha yule yatima yuko pale anahangaika.
Is to feed that orphan that's struggling out there.
Huyo yatima hakuomba azaliwe.
That orphan did not ask to be born.
Ule yatima hako anajua akizaliwa atafanya miaka 3 baba na mama wakufe.
That orphan did not know that when they be born 3 years after their parents are going to die.
Alizaliwa tu kama wewe na mimi.
They were just born like you and me.
Na alikuwa anajua atakuwa mkubwa kama mimi.
And they knew they're going to grow up just like you and me.
Hakuwa anajua ile
Amen.
They didn't know what was going to happen to them.
itampata kule mbele.
Yes.
Yule mjane yuko pale anahangaika, anakosa hata unga ya uji.
That widow is there, is struggling. She don't even have porridge flour.
Hakuwa anajua ataolewa na mume atakufa.
She didn't know that she was going to get married and her husband was going to pass away.
Kila mtu akiolewa anajua tutakaa na mume wangu mpaka Yesu akuje.
When everyone get married, they know that they're going to stay together until Jesus comes back.
Tutakaa mpaka tuzeeke.
We will stay together until we are old.
Hiyo ndio inakuwa maombi na mpango ya kila mmoja.
That's always the prayer and the plan of everyone.
Hakuwa anajua kama bwana atakufa amwachie watoto 3.
She didn't know that the husband was going to die and leave her with 3 kids.
Huyu mume hakuwa anajua huyu mke atakufa amwachie watoto wadogo.
This husband did not know that the wife was going to die and leave him with kids.
Amen.
Nani atawashughulikia?
Who's going to take care of them?
Sababu Simon hayuko tena.
Because Simon no longer exists.
Micheline ndiyo yuko.
Micheline is the one that exists.
Na ako kwa company.
And she's working.
Mama Faraja ndiyo yuko.
Mama Faraja is there.
Na yeko kwa warehouse.
And she's also in the warehouse.
Gloria ndiyo yuko.
Gloria is there.
Na yeye ako Sisters Hospital.
And she's at Sister's Hospital.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nani ataenda kulisha hawa watoto?
Who's going to go and feed these children?
Nani ataenda kulisha hawa wajane?
Who's going to feed the widows?
Nani ataenda kutia moyo huyu dada ako pale analia, amekata tamaa ya maisha?
Who's going to encourage this sister that has lost hope of life?
Micheline, unanipenda?
Micheline, do you love me?
Chunga kondoo zangu.
Take care of my sheep.
Beata, unanipenda?
Beata, do you love me?
Amen.
Lisha kondoo zangu.
Take care of my sheep.
Bwana anakuja na bahasha.
God is coming with an envelope.
Cheki ziko mle ndani.
There is checks inside.
Wale hawana na account, hata pesa cash ziko pale ndani.
Those that don't have an account, even cash money is in there.
Jiulize, baba akiingia saa hii
Ask yourself, if God comes now
na hiyo envelope ambayo iko na macheki,
with that envelope that has checks, is there yours?
kuna yako? Kuna cheki yako ndani ya hiyo bahasha?
Is there one of the checks that belongs to you?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen.
Ikiwa unafanya hizi kazi ambazo baba alikuwa anamwambia Simoni,
If you're doing this job that God was telling Simeon,
hiyo ndiyo siri ya mafanikio.
that's the secret of success.
Maana unapolisha yule yatima, wakati hautakuwa, watoto wako hawatateseka.
When you feed the orphans, when you won't be there, your children will not suffer.
Mungu atatumana kwa ajili yao.
God is going to send on your behalf.
Mtumishi wa Mungu Daudi alisema
The servant of God, David said, since he was young until he grew old, he's never seen the children of the just suffering
tangu alipokuwa mtoto na vile alizeeka, hakuona watoto wa mwenye haki kuteseka, wala kuomba chakula barabarani.
or asking for food on the street.
Hakuona hata siku moja.
He never saw.
Sababu kazi ambayo wazazi wao walifanya ilikuwa anawashughulikia wale watoto.
Because the ministry that their parents did, he was taking care of them.
Amen.
Mbegu ambayo wazazi wao walikuwa wanapanda ilikuwa na mea na kusaidia hao watoto.
The seed that their parent planted, he was growing and helping them.
Baba anakuja na bahasha.
God is coming with an envelope.
Kuna yako?
Is there yours?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ikiwa kuna yako
If there is yours, it's good.
ni vizuri. Na ikiwa kuna yako inamaanisha kuna kazi uko nafanya.
And if there is yours, it means there's a job that you're doing.
Yale ambayo Yesu alituambia tufanye.
The one that Jesus said we should do.
Yale ambayo mwenyewe alikuwa mfano, alikuwa akiifanya alipokuwa hapa duniani.
The one that himself, when he was a king, he was on earth and he was doing it.
Kulipokuwa wagonjwa Yesu alienda.
When there was sickness, people, he went there.
Na huduma ya Yesu ilikuwa ngumu, wapendwa.
And the ministry of Jesus was very difficult.
Maana huu wakati huduma ni rahisi.
Because this time, ministry is very easy.
Hasa zaidi katika nchi ya Marekani.
Especially in America.
Huduma ni rahisi sana.
It's very easy in America.
Maana kila mtu ako na gari.
Because everyone has a car.
Hata kama hauna na gari, unaweza panda Uber na ubebe chakula upelekee mtu.
Even if you don't have a car, you can take Uber and take that food to someone.
Hata kama huna na pesa ya Uber, utapanda basi ni $2, utaenda kupelekea mtu chakula.
Even if you don't have Uber, you can take the bus. It's only $2 and you can take that food to someone.
Kwa hivyo kama hatulishe hizi kondoo, kama hatuchunge hizi kondoo, sio sababu tunakosa, ni sababu hatutaki.
So if we don't feed these sheep, if we don't take care of these sheep, it's not because we lack. It's because we don't want.
Tunataka Simon afufuke
We want Simon to be revived, so he can come and do this job.
akuje afanye hii kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Simon alienda
Simon is gone.
na hatarudi tena.
He's not going to come back.
Saa hii ni mimi niko hapa.
Now it's me that's here.
Saa hii ni wewe uko pale.
Now it's you that's there.
Unafanya kazi ya Bwana.
Are you doing the job of God?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna watu wako hospitalini
There are people that are in the hospital.
hata hawajui kama wako duniani.
They don't even know if they are still on earth.
Huyo mtu kujitambua mahali pale
That person to recognize themselves where they are.
anahitaji msaada wako.
They need your help.
Sio msaada wako kwenda kuonana na madaktari.
It's not the help for you to go meet with the doctors, because the doctors are there and they are doing their job.
Maana madaktari wako pale wanafanya kazi yao. Msaada wako ni kuomba.
Your help is to pray.
Mahali yako wewe hutafika.
When they are there, you won't be able to get there.
Wewe hata humjui.
You don't even know them.
Lakini maombi yako itafika mahali pale.
But your prayer is going to get there.
Na huyo mtu siku moja atakapotoka katika hiyo koma,
And that person, one day when they leave that coma,
akianza kushuhudia, akianza kushukuru,
when they're going to start testifying, when they start thanking,
Baba atakulipa.
God is going to pay you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Wakati nilikuwa kwa koma,
When I was in the intensive care,
pastor ananiambia walikuwa wanakuja asubuhi,
Pastor was telling me, they used to come in the morning.
wanashika ukuta,
They touched the wall.
wanamwambia Mungu,
And they told God,
Baba, tunajua hatumuone.
we know we don't see her.
Hiyo hali iko kule, sisi hatuijui, lakini tunajua wewe unajua.
The situation that's there, we don't know. But we know that you know.
Hii mkono tunaiweka hapa kwa imani, na tunaamini mahali amelala siku moja ataamuka.
This hand that we're laying here by faith. And we believe where she's laying down, one day she's going to wake up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haikuwa kazi rahisi.
It was not an easy task.
Haikuwa kazi rahisi wapendwa.
It was not an easy job.
Sio kazi ambayo ilifanywa siku moja, sio siku mbili, sio tatu, sio nne.
Not a job that was done in one day. It wasn't done 2 days. It wasn't done 3 days. Not 4 days.
Mwezi mzima unakujaka unaweka mkono kwa ukuta.
A whole month you come and just put your hands on the wall.
Unapokea ripoti ambayo hujui kama ni ya kweli.
You receive the news that you don't even know if it's true.
Micheline ako tu vile mlimwacha,
Micheline, she's still the same time, the same way you left her.
bado anaendelea vile vile.
She's still the same way.
Mnatoka mnaenda.
You leave and you go.
Mnapotoka mnaenda, naamini kila kipindi Simon anahitajika mahali mnaishi.
When you leave and go, that's duration. Simon is needed wherever you stay.
Maana mnahitaji kutiwa moyo, mnahitaji kutiwa nguvu, hata ya kuamka kesho kukuja tena kupata ile neema ya kushikilia ile ukuta.
Because you need to be encouraged. You need to be strengthened. For even waking up the next day. To come again to get that chance to put their hands on the wall.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Maana kama hakuna mtu wa kumitia moyo, mnaweza kufa mbele ya huyo mgonjwa.
Because if there's nobody to encourage you, you may lose hope or die before that person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Lakini tunapoomba, tunapotembelea hii familia ambao wako na mgonjwa amekaa pale mwezi,
But when we pray, when we visit this family that has a sick person that stayed there for a month,
ule ako pale ni mzazi.
that person that's there is the parents.
Wakati nilikuwa hapo kwa koma, Gloria alikuwa na miezi 6.
When I was in the intensive care, Gloria was 6 months old.
Miezi 6.
Only 6 months.
Abigail ni mkubwa.
Abigail is a big girl.
Gloria alikuwa na miezi 6.
She was only 6 months.
Hakuwa anajua kama ataacha kunyonya siku moja.
She didn't know if she was going to stop breastfeeding.
Alikuwa anafurahia analetwa asubuhi na mnyonyesha.
She was happy that every morning they will bring her and I will breastfeed.
Jioni anakuja wanamleta na mnyonyesha.
In the evening they will bring her and I will breastfeed.
Nilikuwa nafikiria operation itakuwa tu ya kawaida.
I thought the operation was just going to be normal.
Nikimalizika dawa ikiisha, taendelea kunyonyesha bebi wangu.
And when it finished, the medicine finished, I was going to continue to breastfeed my baby.
Sikuwa najua kama ya miezi 6 ndio ilikuwa mwisho wake wa kunyonya.
I didn't know that the 6 months was going to be the end.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise God, brethren.
Haikuwa jambo rahisi.
It wasn't an easy task.
Ndio hapo nawaambia Simon anahitajika kutia moyo wale watu wanapitia kile kipindi.
That's why I tell you Simon is needed to encourage those people that are going through things.
Maana huyu ni mzee,
Because this is a Amen.
Mimi niko hapo hospitali, hao watoto wako tano, wote wanamwangalia daddy, kazi inamuhitaji, maana mahali niko kunahitaji kuletwa dawa, kunahitaji kulipwa, lazima aende kazi, lazima akuje angalie hao watoto, lazima ajue huyu mtoto mdogo ambaye alikuwa ananyonya ataanza kupewa nini kuanzia saa hii.
I'm in the hospital, and these children are 5 of them. They're all looking at their father. Job is waiting for him. Because where I am, there is needed medicine. He's supposed to be paid. He has to go to work. He's supposed to take care of the children too. He's also supposed to know that this child that was breastfeeding, what is she going to be given since now?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haikuwa maisha rahisi.
It was not an easy life.
Hiyo condition kuna watu wanaipitia leo.
That condition. There are people that are going through it today.
Ile wakati ilikuwa ni mimi.
That time it was me.
Saa hii tuko naongea, kuna wengine wako katika hiyo hali.
As we are talking right now, there's other people that are going through the same condition.
Mimi naweza kuwa siwajui na wewe unaweza kuwa huwajui, lakini maombi yangu itawatia moyo mahali walipo.
I may not know them. You may not know them. But my prayers is going to encourage them where they are.
Uko unafanya hiyo kazi ama unasema pastor si anaombaka?
Are you doing that job? Or you just say, Pastor, praise.
Yeye ndio pastor aliitwa.
Is the pastor, is the one that was called.
Baba anakuja na bahasha
God is coming with an envelope
kumlipa kila mtu kulingana na kazi ambayo iko nafanya.
to pay everyone according to the job that they are doing.
Ni wakati wa kutafakari.
It's a time to meditate.
Kama unafanyaka hii kazi vizuri,
If you do this job well,
jua hiyo ndio siri ya mafanikio.
know that that's the secret of success.
Kama unafanyaka hii kazi vizuri, baba anapokuja na hiyo bahasha, kuna envelope yako iko pale ndani.
If you do this job well, when God comes with this envelope, there's your envelope that's in there.
Na kama ulikuwa bado hujaanza kufanya hiyo kazi,
And if you didn't start doing this job yet, it's your time to meditate and to tell God to help you to start afresh, to do this job, to encourage people, to pray for people, to care about other people, to feed people.
ni wakati wa wewe kutafakari na kumwambia Mungu akusaidie kuweza kuanza upya kufanya hiyo kazi, kuwatia watu moyo, kuwaombea watu, kuwajali watu, kuwalisha watu, na hiyo itakuwa ya baraka.
And that's going to be a blessing.
Naomba tusimame.
I'd like us to stand.
Nisaidie, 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 e Bwana unisaidie. Nisaidie, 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 e Baba
Baba nisaidie,
nisaidie Yesu, nisaidie,
nisaidie, nisaidie, nisaidie, e Baba nisaidie,
nisaidie Baba, nisaidie.
nisaidie, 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 e Baba nisaidie.
Wakati mpendo, nataka uende mbele za Bwana, mwambie Mungu akusaidie. Ikiwa bado ulikuwa hujatambua siri hii ambayo ni siri ya mafanikio, ikiwa bado huko naona maana ya kuwatembelea wagonjwa, ya kuwasaidia wajane, ya kuwasaidia yatima, ya kuwaombea wafungwa, wakati unaomba uende mbele za Bwana, mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie.
Nisaidie Yesu, nisaidie Mungu, kuwasaidia wale ambao wasiokujua wewe Mungu, wakujue wewe Mungu, nisaidie Baba, kusaidia wale ambao wamekata tamaa, kusaidia wale ambao wamepotea
Mwambie Roho Mtakatifu niwezeshe. Mfalme mwema mwaminifu, Baba, naomba uweze kunisaidia mahali sijaweza. Baba nisaidie mahali sijafika.
Sitafika Yesu, nisaidie Baba, nipe nguvu Yesu Mtakatifu wewe Bwana, kwa kila ambaye yuko pale nje na
Baba nisaidie. Mfalme mwema mwaminifu, Wezesha kuweza kufanya kazi yake bila kuchoka, kuweza kuwahudumia watu bila kuchoka, kuweza kufanya kazi yake bila kusikitika, kuweza kufanya kazi yake bila kucomplain. Mwambie Mungu aweze kukusaidia. Baba mwema, mwenye nguvu, mfalme mwaminifu, Baba uketie katika kiti chako cha enzi, nainua watu wako mikononi mwako Bwana, ambao wanahitaji msaada wako, ukawatie nguvu kwa ajili ya kufanya kazi yako, ukawatie nguvu kwa ajili ya kulinda kondoo zako, ukawatie nguvu kwa ajili ya kulisha kondoo zako, ukawatie nguvu kwa ajili ya kutia watu moyo ambao waliokata tamaa. Baba, tusaidie, saidia kanisa lako kwa ujumla, saidia watumishi wa Mungu Baba, wawezeshe. Roho Mtakatifu wa Mungu tusaidie, Mfalme mwema tusaidie, Baba wa huruma tusaidie, Mfalme mwema tusaidie, maana uweza mamlaka una wewe. Asante Baba kwa ajili ya wiki ambayo iko mbele yetu. Wacha ikawe wiki ya baraka, wacha ikawe wiki ya ushindi, wacha ikawe wiki ya amani kwa wale ambao wanakosa amani, wacha ikawe wiki ya uponyaji kwa wale ambao wanaumwa, wacha ikawe wiki ya faraja kwa wale ambao wamekata tamaa. Oh, mfalme mwema mwaminifu, Baba kumbuka yatima, Baba kumbuka wajane, Baba kumbuka dizebo, Baba kumbuka wagonjwa, Baba kumbuka watasa, wote ambao Baba wanakutegemea wewe ndiye msaada. Baba tunakuinua, Baba tunakuheshimu. Kumbuka wapendwa ambao hawajawezeshwa kufika siku ya leo, kila mmoja mahali anapatikana, unajua tatizo alilo nalo. Walio safarini Baba uwalinde, kila mmoja mahali anapatikana Baba mtie nguvu. Kumbuka wapendwa wanaotutazama online, kila mmoja na shida zake, kila mmoja na matatizo yake. Baba uwe jibu na msaada wao wa karibu. Asante Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa kutuwezesha kufika mwisho chini ya ulinzi Baba na utawala wako. Tukuka na uhimidiwe kwa sababu wewe ni mwema. Tunapotawanyika Baba, tawanyika na kila mmoja, na katika jina la Yesu Kristo tunaomba pamoja na kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana watende mema na atuwezeshe kufanya kazi yake bila kuchoka.